Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusanyia kwa siku hii ya leo, mtazamaji Zoomer Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya familia hii kubwa sana ya Zoomer Online TV. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo alafu unaigusa alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza na uweze kujiunganisha na familia hii kubwa, uweze kupata taarifa zetu za michezo pamoja na zile za kiburudani. Lakini pia niwashukuru sana wale ambao wameendelea kuweka maoni yao mbalimbali na sisi tunaendelea kuyafanyia kazi kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini pia tunakuwa tunayasoma moja kwa moja maoni yao bila hiana na bila kuwa na shida yoyote, na sisi tunakuwa tunayapeleka hewani na wewe pia unaweza kujisikia. Cha msingi hakikisha unaendelea kutuma komenti yako au ukishauri, lakini pia ukichangia kuhusiana na kile ambacho unakuwa unakisikia kupitia ama unakuwa unakifuatilia kupitia Zoomer Online TV, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma komenti yako. Hivyo cha msingi usibanduke na hakikisha unaendelea kutuma komenti yako kwa wingi kabisa. Leo nimekukusanyia taarifa kubwa sana mtazamaji wa Zoomer Online TV kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi na usajili mkubwa ambao umekwisha kufanyika tayari, lakini pia kwa ule usajili ambao uko njiani kufanyika, lakini pia kwa baadhi ya wachezaji ambao huenda klabu ya Wekundu Msimbazi ikaachana nao rasmi sasa, ikiwa ni mara tu baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa rasmi. Mpaka sasa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi imekwisha kukamilisha sahihi za wachezaji watatu wa kigeni, ambapo lengo kubwa la klabu hiyo ni kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wanne wa kuweza kuchukua nafasi ya wachezaji mbalimbali ambao wako pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikukumbushe pia siku chache zilizopita ni kwamba huyu ambaye ni kiongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa namzungumzia Try Again, aliweza kuonekana moja kwa moja akiwa pale Guangzhou nchini China akifanya makubaliano ama akifanya mazungumzo na mdau mmoja wa soka, mchezaji mmoja ambaye ametua rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Karibu sana niweze kukujuza sasa taarifa hizi kwa undani zaidi. Vuguvugu ni kubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiwa ni baada tu ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 12, ambapo litafungwa tena rasmi tarehe ya 15 mwezi wa kwanza ama Januari mwaka 2023. Hivyo kwa sasa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeendelea na utaratibu wake wa kuhakikisha kwamba inasajili wachezaji wa viwango vya juu ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa ama michuano ile ya Afrika, ambapo tayari klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kupangwa kwenye kundi C ikiwa na timu kadhaa kutokea barani Afrika. Kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni rasmi sasa imeweza kuhitimisha ama tayari wamekwisha kuweza kumsainisha mchezaji anayejulikana kama Cesar Lobi Manzoki ambaye awali alikuwa anakipiga katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda na baadaye kutimkia katika klabu ya Dylan Pro ya pale nchini China. Kwa muda, ikielezwa kwamba ni baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha kubwa kushindwa kuweza kuipata sahihi ya mchezaji huyo mara baada ya kuonekana dau lake kupandishwa kwa kiwango kikubwa, lakini kwamba Manzoki tayari alikwisha kusaini mkataba wa awali na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na China alikwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaisubiri ama anasubiria dirisha dogo la usajili. Tayari amekwisha kusaini mkataba wa awali na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na inazungumzwa na viongozi wa Simba kwamba mkataba wa Lobi ama Cesar Lobi Manzoki tayari umekwisha kusainiwa na muda wowote atatangazwa sasa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ili kuweza kutumika ama kuitumikia klabu hiyo ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia inashiriki michuano ya Afrika. Maneno yamekuwa mengi kuhusiana na Cesar Lobi Manzoki akihusishwa na klabu ya Young Africans, lakini yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kuzungumzia ishu nzima ya kwamba yeye hawezi kujiunga na klabu nyingine tofauti na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambayo ni klabu imekuwa ya ndoto yake tokea alipokuwa akihudumu katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda na sasa klabu ya Dylan Pro ya pale nchini China. Huyo ni Cesar Lobi Manzoki, tayari amekwisha kudondosha wino ama amekwisha kuweka wino katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na rasmi sasa atakuja kutumika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na Cesar Lobi Manzoki, mchezaji mwingine ambaye tayari inaelezwa ni rasmi amekwisha kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na amekwisha kumwaga wino katika klabu hiyo ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji huyu ambaye aliwahi kucheza katika klabu ya Young Africans na baadaye Geita Gold ya pale kanda ya Ziwa, lakini sasa inaelezwa ni rasmi ameweza kuingia mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutumika katika dirisha hili dogo la usajili. Saido Ntibazonkiza amezungumzwa na baadhi ya wadau mbalimbali ikiwemo timu yake ambayo anayohudumu ya Geita Gold na kusema kwamba wao hawajapokea ofa yoyote kutoka katika klabu yoyote, hivyo watu wapuuze taarifa ambazo ziko kwenye mitandao. Lakini viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari wamekwisha kuweka wazi wao wamekwisha kumsainisha Saido Ntibazonkiza na muda wowote atakuwa anahudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Cha msingi ni mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo kuhakikisha kwamba wanatulia na kusubiri kuona ni nini ambacho kinatokea. Punde tu watakuja kutambulisha wale wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwasajili katika dirisha dogo. Nimeshakutajia Cesar Lobi Manzoki, huyu ambaye anatokea katika klabu ya Pro Dylan Pro ya pale nchini China, lakini pia nimekutajia Saido Ntibazonkiza ambaye anatokea katika klabu ya Geita Gold ambapo amehudumu kwa muda mchache akitokea katika klabu ya Young Africans ambapo alitimuliwa ama aliweza kuondolewa na kocha Nabi ama Profesa Nabi kwa kukosa nidhamu ama kwa utovu wa nidhamu. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, na sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeitaka signature ama imeitaka sahihi ya mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ambaye tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imedhibitisha kuwa imemaliza ama inamaliza mambo yake ni kwamba Jose Luis Miquissone, mchezaji huyu ambaye aliwahi kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa misimu kadhaa huku akiwa na mafanikio makubwa sana katika klabu hiyo na baadaye kutimkia katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Imeelezwa kwamba sasa na yeye ni rasmi atajiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo hili ambalo tayari limekwisha kufunguliwa. Mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi imesema itafanya lolote kuhakikisha kwamba inaweza kumrejesha mchezaji huyo ambaye hata yeye mwenyewe anaeleza kwamba ndoto yake kubwa ni kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ingawa siku chache zilizopita ilielezwa kwamba mchezaji huyo gharama yake imekuwa ni kubwa sana ya kuweza kumng'oa pale katika klabu ambayo anayehudumu kwa sasa, lakini tayari mchezaji huyo amekwisha kubadilisha ama amekwisha kushusha kiwango hicho ambacho kilikuwa kinahitajika ili kuweza kumpata, na sasa ni rasmi atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupitia dirisha dogo la usajili ambalo rasmi liko wazi na limekwisha kufunguliwa. Ni kwamba winga huyo wa Al Ahly Luis Jose Miquissone amekubali kupunguza mshahara wake, lakini pia ada ile ya usajili ili aweze kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mazungumzo kati ya Simba pamoja na wawakilishi wa Luis yameendelea vizuri, na kwa muda wowote Luis atasaini mkataba huo na kuweza kutua katika dirisha dogo la usajili. Na nikukumbushe tu ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa inahitaji kuwapata wachezaji watano wa kigeni, huku tayari ikiwa imekwisha kumnasa Cesar Lobi Manzoki ambaye ni mshambuliaji, lakini pia nikitamani sana kumpata Luis Jose Miquissone ambaye mazungumzo yanaendelea na inaelezwa kwamba tayari amekwisha kukubali kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye huyu ni winga, alafu Saido Ntibazonkiza ambaye kazi imekwisha kukamilika ambaye pia ni kiungo, alafu ina mpango wa kumpata beki mmoja anaitwa Hevi Ngomo ambaye naye pia huenda akajiunga na klabu ya Simba hivi siku za karibuni. Lakini pia matamanio makubwa ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ni kumpata Bobosi Byaruhanga, mchezaji huyu ambaye aliwahi pia kuhudumu katika klabu ya Vipers akicheza sambamba kabisa na Cesar Lobi Manzoki. Mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeainisha kwamba itaweka wazi punde ama itaweka wazi muda si mrefu kuhusiana na wachezaji hawa ambao wamekwisha kusajiliwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nini maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV? Hakikisha unayatuma hapa na mimi moja kwa moja nitakuwa ninasoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini nikujulishe tu klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilitenga zaidi ya bilioni 4.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji wa gharama ya juu zaidi ama wachezaji ambao wanaweza kuivukisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuwapeleka hatua nyingine. Hivyo weka maoni yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma hapa hapa Zoomer Online TV. Endelea kusalia nami, na kwa uchache sana naomba nisome ama nipitie zile comment pamoja na maoni ya wadau mbalimbali ambao wameyatuma kupitia Zoomer Online TV, na wewe weka kwako pia nitakuwa nayasoma. Huyu anaitwa Musa Fidkiu anasema mnataka kumfilisi Mchina afu akaweka emoji za kulia. Ni baada ya kusikika habari zinazoeleza kwamba huenda Mo akajitoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na Mchina akaweza kuchukua hisa hizo. Lakini pia Pendo Lingi anasema ka haya. Asante Pendo, nimesoma ujumbe wako. Mkwizu Mkwizu anasema wamwache Peter Banda, ni mchezaji mzuri bado. Haya, namna hiyo. Asante Peter. Asante Mkwizu. Haya, huyu anasema Pendo Lingi anasema kaa Mo asiondoke. Haya, asante Pendo Lingi. Aha, bado sana tunamhitaji Chama Simba. Pendo Lingi tena, asante Pendo, message zako nyingi kabisa, nashukuru. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Bado tunamhitaji pia Manula, umesema tena Pendo.
Haya, huyu anaitwa Teddy Ndunguru anasema naipenda sana Simba yangu jamani, naombea tufike mbali. Asante sana Teddy. Huyu anaitwa Habibu Abdallah anasema haya, asante Habibu Abdallah, nimeona ujumbe wako, Mungu akubariki, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Venansi Anyosinye Sisie Anyosisie, haya anasema Manula abaki alafu Miquissone tunamtaka pia, ameweza kuandika hivyo. Asante sana kwa ujumbe wako, na mimi nimeusoma kama ulivyoutuma. Endelea kutuma ujumbe wako, lakini nikuombe sana wewe ambaye hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia, lakini nikushukuru pia uliweka comment yako na mimi nimeisoma moja kwa moja. Nikutakie utazamaji ulio mwema, lakini pia nikutakie mchana ulio mwema na mchana murwa kabisa. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu zaidi na uendelee kupata taarifa zetu zote za msingi, zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Kwa sasa ni kuage tu na nikutakie mchana na jioni na asubuhi na kila kimoja kilichochema sana. Tukutane tena hapa hapa Zoomer Online TV kwa habari za moto sana za kiburudani pamoja na za kimichezo.